MCL Digital.
Mimi mzungumzaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, mamlaka ambayo imepewa jukumu la kusimamia sanaa na wasanii. Nilisikitika sana nilipoona Watanzania wenzangu tunaponda au hatukufurahia kitendo cha Diamond kupokelewa kwa nderemo, kwa vifijo na bashasha za hali ya juu sana alipoenda nchini Sierra Leone na hususan nchi nyingi za Afrika Magharibi. Na hiki kitendo hiki mimi kilinisikitisha sana kwamba badala ya kufurahia na kumpongeza Diamond na kuwapongeza wale wananchi wa kule kumpokea huyu jasiri wetu katika sekta ya sanaa, katika mziki, tunaponda. Ni vitu vya ajabu sana na ni vitu vya kusikitisha sana. Kwa hiyo sikutegemea. Naomba tu Watanzania tuache tabia hii. Tupende tusipende, Diamond ameipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania kwa kiwango cha hali ya juu sana. Na sio nje tu ya mipaka ya Tanzania. Nenda kuna tamasha lilikuwa limefanyika, alialikwa Kenya tu hapo. Uwanja ulikuwa umefurika. Umefurika mpaka wasanii wa Kenya wenyewe wakawa wanamuonea gere, wakawa wanatamani, tunatamani huyu angekuwa ni Mkenya. Sasa sisi wa Tanzania hatuoni hilo. Kwa hiyo mimi nipongeze sana wale waliompokea Diamond kwa nderemo na vifijo na shangwe za hali ya juu sana. Na hata sio huko tu, juzi kwenye tamasha la Jama Fest, makamu wa rais alipokuwa pale na baadaye akamuita Diamond kumsalimia, kumpongeza, lakini uwanja mzima Diamond alipoanza kuimba na timu yake yote, wale vijana ambao amewaajiri yeye, uwanja mzima ulizizima, ulirindima, watu waliruka bila kujali, wanaruka wanaenda kuwa karibu na Diamond pale alipokuwa. Sasa hiki sio kitu kinachohitaji sifa. Hiki ni kitu ambacho Watanzania kwa umoja wetu tumpongeze Diamond, tumshukuru Diamond kwa kuitangaza Tanzania vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Niwaombe tu kwamba inapotokea, na ndio maana wakati mwingine labda tunakwama wasanii wetu kwenye eneo la ulimbwende, urembo, Miss Tanzania, Miss Universe na mamisi wengi ambapo wanaenda nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo tunatakiwa kupiga kura. Watanzania badala ya kupiga kura, hatupigi kura, tunalaumu. Wanaposafiri mabondia wetu, inaposafiri timu ya taifa, badala ya kupongeza sisi tunaponda, hatujui mpira. Hapana. Hii kwangu mimi nasema kwamba mahali fulani tunateleza, tunakosa uzalendo. Jamani, Tanzania kwanza kwa namna yoyote ile. Na ndio maana baraza linasema msanii yoyote anapoenda nje ya mipaka ya Tanzania, tujue anaenda kufanya nini, kwa wakati gani, anaenda nchi gani. Na ndio dhana hasa ya uzalendo, tupende kilicho chetu. Haitatokea Diamond awe Mkenya au awe Mjerumani. Tujivunie kuwa na wasanii wetu wanapoenda nje ya mipaka ya Tanzania, na vikundi mbalimbali vya ngoma vinavyoenda, sarakasi, ngoma za asili na bendi mbalimbali zinapoenda nje ya mipaka ya Tanzania kushiriki matamasha, wasanii wa sanaa za ufundi. Kuna walioenda Ujerumani. Sasa hivi Mjerumani, mtu mmoja ana organize festival moja kule Ujerumani, ananipigia namna gani ya kuweza kuwapata wasanii wa Tanzania, lakini amemtaja Diamond, ametaja kikundi kimoja wapo ambacho atahitaji kikundi kimoja cha muziki, ngoma au ngoma za asili. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, tuwe wazalendo, tupende kilicho chetu badala ya kuponda kilicho chetu. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe.
Fight nafasi yake kwamba ye bado ni msanii ambaye ni star na anajulikana. Kama BASATA, mna neno gani la kumwambia Diamond kwa ajili ya kumpa moyo kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania?
Mimi Mngereza ambaye ni msemaji wa baraza, katibu mtendaji, ninamwambia Diamond usikate tamaa. Hao wanaokukatisha tamaa iwe ni chachu ya kuendelea zaidi. Diamond amefanya vitu vikubwa sana. Ameendeleza wasanii wengi sana mpaka wamepata majina. Diamond ametoa mchango mkubwa sana katika Kwa jamii, amerudisha kwa jamii. Nenda Tandale aliposomea, shule za Tandale. Diamond ameweza kuwatibia watoto ambao hawana uwezo wa kutoka katika familia duni. Diamond ameweza kupeleka msanii mwenzake India kutibiwa kwa gharama zake. Diamond ameajiri watu maelfu kwa maelfu kupitia kipaji chake. Diamond namwambia kwamba usikate tamaa, unafanya vizuri, unaipeperusha Tanzania, unaipeperusha Tanzania na vivutio vyake, umepaisha Tanzania na mziki wa Tanzania, tupende tusipende. Diamond ametubeba kama Watanzania. Asikate tamaa, usikate tamaa.
Subscribe MCL Digital.